Habari zenu? Bwana asifiwe. Andũ a Marigiti mũrĩega? Sisi tunakushukuru sana our deputy president, maana umechukua nafasi yako na shida yetu hapa CBD. Si shida yetu ni mingi sana, na tumekuonyesha na tutaendelea kutembeza uone vile ambavyo watu wa CBD wanaendelea kuumia. Bwana Deputy President, tuko na vijana wengi ambao hawana kazi, wako wengi sana, na mimi nimesema tukishikana na serikali yako, hawa vijana kuna spaces mingi sana.
Hii maneno ya watu wa Marikiti, sisi tunajua kuna watu wako na interest na hii kiwanja, na tusidanganyane, si ni kweli? Kuna watu wana grab hii kiwanja, na tuko na mmoja wao ndio gavana wetu na watu wengine wanataka kutoa watu hapa wauze hii kiwanja, kwa sababu ukiangalia hii kiwanja tuko na nafasi mingi sana za expansion. Kuna eka 5.4 zenye tumepatiwa hapa Muthurwa, kuna kiwanja kingine hapa itumike hapa nyuma, kuna viwanja mingi sana, lakini wanajipiga kifua wanasema ati Marikiti lazima itatoka. Sisi tunasema Marikiti hakuna mahali inaenda, na sisi waga hatutishwi. Ithuĩ tũtiakagwo macũrũ, ĩtiguo? Niĩ nĩ mũĩ ndarĩ wa Azimio, ĩtiguo? No nyambĩte kũiga mbara ya nyũmba thĩ, nyambe ndũ ya mũhĩrĩga, ĩtima gũtirĩ hĩndĩ mangĩkorwo. Hakuna siku tutakubali mtetezi wa nyonge akuwe ndo anapigwa na serikali, hatutakubali. Na tunaambia Bwana Rais President William Ruto, ile maneno ulikuwa unasema ati Uhuru alikutesa, ukasema kiwaziwazi huwezi kubali mtu apitie tena. Kumbuka maneno yako. Kwani unataka kupitisha Riggy G kwa hiyo barabara? Kwani unataka kupitisha Riggy G kwa hiyo barabara? Wakikuyu ni wangwana. Mliingia mkataba ya 10 yako na 10 ya Uhuru. Wakati Uhuru aliruka hiyo mkataba, Wakikuyu wakasema tulikuwa kwa mkataba, wakakupatia yako 10, si ni kweli? Mkakaa chini na Riggy G like two gentlemen, mkakubaliana, wewe president, yeye deputy. Kwa nini wewe unataka kuruka mkataba? Kwa nini unataka kuruka mkataba? Kwa nini? Kwa nini nakubali kutuma vijana wakuja wapige Riggy G? Na andũ aitũ reke itwarie kĩmwe. Mũndũ wothe ũrahũthĩka kũhũra Riggy G nĩ thũ ya rũrĩrĩ, nĩ thũ ya rũrĩrĩ, nĩguo na moka kũrĩa mũrĩ mũkameraga nĩma tũtingĩtuĩka atĩ ithuĩ tũgũtũra tũgayanagio, ithuĩ tũtirĩ akĩgu, nĩ tũramenya ũrĩa kũrathiĩ, nĩ tũramenya ũrĩa karatemanwo, tũgayanio nĩgetha tũtũre twĩ mbara. Na ndio unaona hakuna maendeleo inakuja kwetu kwa mlima, maendeleo inakuja kwa bunge kwa tumbo zao. Watu andũ maragũrwo makendia rũrĩrĩ irio cia nda. Kaĩ twakinyire kũ Gĩkũyũ? Kaĩ twakinyire kũ? Nĩ mũgwĩtĩka tũrũgame na Riggy G? Na nĩ inyuĩ mwĩna ground ĩti inyuĩ? Na nĩ inyuĩ mwatũthurire ĩtiguo? Nyendete Mwago, niĩ ndiĩtigagĩra na ndigũagũaga. Tũkũrũa mbara ĩno nginya mũico ĩtiguo? Na tũrũgame na mũthuri witũ Riggy G, na Gĩkũyũ kiugaga e mbere e mbere ĩtiguo? Ona korwo ndarĩ wa Uhuru, thaa ici mũtongoria ũrĩa wĩ Kenya mũnene mũno Mũgĩkũyũ nĩ Riggy G, na nĩwe tũkũrũgama nake. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, na asanteni sana kwa kutukaribisha.
Haya, niko na mjumbe wetu wa Embakasi North, Mheshimiwa Gakuya Bazu.
Marikiti mpo? Tutigethanie ciarera-inĩ, ciarera-inĩ, ciarera-inĩ. Asanti. Naibu wa Rais, yangu kwanza ni kukushukuru sana kwa your busy schedule kupata nafasi ya kuwatembelea wanabiashara wakiwa katika harakati za mashida. Ukweli wa mambo ni kwamba hawa wananchi hawa ndio wale walitupea kibali, na ni mambo ya mshangao kuona gavana wa Nairobi ambaye wewe mwenyewe kama naibu wa rais ulitetea apate kupata cheti ya kuja kuwa gavana wa Nairobi. Na hivyo yangu ni kusema, naibu wa rais, watu wamefika wapi wa mahali community wakadharau kura zao wakakudhani. Hiyo ni wale watu hawana shukurani, na tumefika mahali tukaona kweli asanti ya punda ni.